Kama wewe ni forex trader na ni mtu ambaye una trade indices, namaanisha volatility indices kwa Deriv.com, utakuwa nyuma sana kama hautalijua hili. Sasa hivi kwenye Deriv unaweza ukafanya deposit instant, lakini pia unaweza ukafanya withdraw instant ukiwa unatumia Africa Pay. So namna gani ya kuanza kutumia Africa Pay? Kitu cha kwanza ambacho utakifanya, utafungua website ya Africa Pay, lakini utaenda neno limeandikwa get started. Hapa ni sehemu ambayo utajaza taarifa zako kwa ajili ya kujisajili au kufungua akaunti yako ya Africa Pay. Baada ya kujaza taarifa zako, utaenda sehemu ya ku sign in. Ukishaingia sehemu ya ku sign in, hapo utaweka email yako pamoja na password ambazo umesha create. Ukishaweka hapo uta sign in. Baada ya ku sign in, akaunti yako ya Africa Pay itakuwa inaonekana kwa mtindo huu, ambapo ili uweze kutumia Africa Pay itakupasa uconnect akaunti yako ya Deriv, lakini pia uconnect na akaunti ya Africa Pay. Kwa hiyo utabonyeza neno limeandikwa connect hapa, sehemu ambayo itakudirect kuweka login zako za Deriv ambazo unazitumia nyakati zote au kila wakati. Kwa hiyo utaweka password zako hapo kama mimi ninavyoweka, then uta sign in. Kwa mara ya kwanza itakwambia lazima uauthorize this application. Kwa hiyo uta authorize bila shida yoyote. Baada ya hapo akaunti yako ya Deriv itakuwa tayari iko connected na Africa Pay. Kwa hiyo unaweza ukaangalia total balance ulionayo, lakini features zilizopo hapa unaweza ukafanya deposit, unaweza ukafanya withdraw, lakini pia unaweza ukafanya transfer ya amount yako kutoka kwenye MetaTrader 5 kuingia kwenye CR au pia kutoka kwenye CR kuingia kwenye MetaTrader 5 pasipo kurudi tena kwa Deriv. Na hivi ndivyo namna ambavyo unaanza kutumia Africa Pay.